Mtazamaji wa Nish TV, bana, karibu tena. Mimi jina langu naitwa Tora Boy. Ukipita pale IG unaweza ukanipata naitwa Tora Boy, yani TALLEOBOY_TZ. Ukifika pale unaweza kuona mambo yangu, na mimi nikwambie leo Nish TV tumeweza kufika huku ni kijiji cha Mlalo, wilaya ya Lushoto, mkoani Tanga. Bana, tumekuja kuona maajabu na fahari ya Tanzania. Na leo tumeweza kupanda kufika kwenye mlima Seguruma, na ndio mlima unaweza kufika wakoloni wa enzi hizo waliweza kuacha alama ya msalaba kama tunavyoona pale nyuma yetu, na ilikuwa ni kama alama mojawapo kwamba waliweza kufika na wameweza kuacha kitu cha kuangalia, na sisi wa Tanzania tunakuja kujivunia kama utalii wa ndani. Bana, tusogee, tunaweza kuwaona baadhi ya watalii ambao tumeweza kuja nao leo, wamekaa wametulia, ni wakati tumetulia, wanaendelea kupata moja mbili tatu kwamba kujivunia. Sasa kiufupi nikwambie msalaba huu waliweza kuuacha kama ishara kubwa kwa Watanzania. Unaweza kuona tumeweza kutembea takriban zisizopungua kilomita 13 kutokea kule tunapokaa mpaka kufika kwenye mlima huu wa Seguruma. Bana, kiufupi ni kwamba mlima huu ni mrefu na una njia tofauti tofauti mpaka uweze kufikia. Una mambo mengi ambayo unaweza ukayaona mwenyewe. Kwa hiyo bana, kwa kiufupi unaweza kuona tu ni fahari ya Tanzania. Na kikubwa nikwambie, unaweza ukashangaa bana, kwenye mlima huu tupo na bendera ya Sweden, na kwa nini sio bendera ya Tanzania? Bana, leo katika utalii wetu wa ndani tunaweza kuja na mtalii mmoja, huyu ni kutoka Sweden bana, tumeweza kutembea naye mpaka tumefika hapa kwenye mlima Seguruma. Yeye amekaa hapa ametulia, amejipooza kabisa, ni kwamba anakula upepo, na mimi bana nakaa hapa kuungana naye kuona ni mambo gani yanayoendelea bana. Njoo tumuone bana, amekaa amepumzika hapa. Bana, unaweza ukaiona hii ndio bendera kabisa ya Sweden. Mwamba huyu hapa.
Habari, habari people, habari good people, tupo hapa nawakilisha Sweden.
Ndio huyu. Yes.
Nimejoin na jamaa kwa utalii wa ndani kutimiza ahadi. Unajua hata hapo ulipo jitahidi sana ufanye kitu kama hiki, jitahidi sana utembee uweze kuona vitu kama hivi.
Yes. Yeah, mtazamaji wa Nish TV, unaweza ukamwona huyu ndio mgeni wetu kabisa kutokea Sweden. Yuko hapa, unaweza ukajiuliza kwa nini anapiga Kiswahili kama sisi. Ni kwamba anaenda mara kwa mara na kurudi nchini Tanzania, anapapenda. Ndio maana na akifika hapa lazima aweke ishara ya nchi yake anakotoka kule Sweden. Bana, ni fahari kubwa na ni fahari isiyokuwa na kipimo. We Mtanzania umekaa wapi? Njoo mkoani Tanga, wilayani Lushoto, kijiji Mlalo, uweze kuona maajabu hayo. Unaweza ukaona huu ni msalaba mkubwa umeweza kuachwa enzi hizo, na ukija unaweza ukaacha alama yako yoyote unaotaka kuiona, na kweli unaweza ukaiona ni fahari ya Tanzania. Mazingira ni makubwa, mazingira yanavutia. Ukiwa juu ya kilele cha mlima huu Seguruma, unaweza ukakiona kijiji cha Mlalo kilivyo. Ni kinavutia kweli kweli, kuna uoto wa asili, kuna mambo mengi kweli kweli yanaonekana. Bana, sisi ni Nish TV. Sisi ni akina nani bana, tusikupe mambo mazuri. Unaweza ukaniona bana na mimi mtalii wa ndani najivinjari kabisa na kula zangu biskuti. Naangalia fahari ya Tanzania ilivyo bana. Mimi nikwambie, endelea tu kupita pale kwenye akaunti yetu ya YouTube, subscribe bana ili kwanza kupata habari hizi na ubonyeze alama ya kengele. Sisi tunakwambia mambo makubwa na mazuri yatakuja kupitia Nish TV. Bana, tukutane wakati mwingine. Bye bye bye.